One of the many ways ambayo Watanzania, creators wa Tanzania wanakushindwa kupata pesa kupitia mitandao ni kwa sababu ya kutokuwa na niche, kutoku niche down. Na kila creator ukimuuliza kwa nini huja niche down, kwa nini huja niche down, kwa nini huja niche down, anakwambia hamna hela. Kuniche maana yake nini? Ukiwa na mambo 1000 unachagua kitu kimoja. Hiyo ndio maana ya kuniche down. Au mfano timu ya mpira, kuna nafasi ya goalkeeper, kuna nafasi ya beki, kuna nafasi ya midfielder, kuna nafasi ya striker, kuna nafasi ya winga, lakini unachagua kwa winga. Ule ni kuniche down. Hauwezi ukasema mimi ni mcheza mpira nacheza nafasi zote. Hapana, hauwezi kufanya vile. So kuniche down maana yake ni kuwa na nafasi moja au kitu kimoja. Angalia creators wengi ambao wako Tanzania, utakuta yeye anaposti michezo, yeye anaposti huku, ni kwa sababu ya hali ya maisha inamlazimu kufanya vile vitu vyote. Wengi wanasema ndo only way naweza nika survive. Ukiniche down haupati pesa. Lakini mimi nina mtazamo tofauti. Sio kweli. Ukiniche down unaweza kupata pesa sana. For instance, ikitokea mtu anatafuta mtaalamu wa masuala ya safari, ikitokea mtu anatafuta mtaalamu wa masuala ya safari, process za safari na kadhalika, alafu kuna watu wanne. Katika watu wanne, wale watu wanne wanazungumza kuhusu safari, vyakula, nguo na yani wamechanganya changanya mambo. Alafu kuna mtu mmoja anadili na safari tu, hajachanganya mambo. Wewe unafikiri ni nani atafuatwa? Yule ambaye hajachanganya mambo, eh? Yule anayefanya masafari peke yake. Ni sawa na ukiwa coach wa social media. Ukiwa coach wa social media au ukiwa coach labda wa masuala ya content na kadhalika. Ukiwa coach wa content, social media, business, marketing, fedha na kadhalika, ni riski sana kupata kazi kwa sababu watu wanakuona you're too broad, like how can you cover everything? So but ukispecify, ukadeal na one thing, for instance ukasema mimi kama coach na deal na kitu hichi kimoja, na deal na masuala labda ya content tu, mimi na deal na masuala ya fedha tu, even though naweza vyote. So publicly unajitangaza kama coach wa fedha peke yake, lakini huku behind the scene unaweza kufanya vyote. Ni more to get money, kwa sababu kujenga brand kunataka uwe una consistency. Kwa hiyo content creators wengi wanakosa pesa kwa Tanzania kwa sababu wanafanya vingi kwa wakati mmoja. We Duka Huru ufanye vingi? Mimi sifanyi vingi. Tangu nimeanza Duka Huru nafanya social media na coach social media. Sijawahi ku tricky, sijawahi kufanya chochote. I'm just here coaching. Sifanyi website, sijasajili biashara ya mtu BRELA, sifanyi chochote, just social media coach, social media coach, social media coach, social media coach. Sijawahi kufundisha labda namna ya kutumia labda Bitcoin, sijui forex, sijawahi. Sijawahi kumfundisha mtu kuagiza mzigo sijui Ulaya, sijawahi. Sijawahi kumfundisha mtu kupata tiketi, sijawahi. It's just social media. Why? Kwa sababu natengeneza kasri langu, natengeneza himaya, somewhere that I'm comfortable, somewhere that I know a lot of. So ukiangalia wataalamu wengi walioko duniani, utakuta wamedeal na kitu kimoja tu. Kuna mtu kama vile Gary Vee. Gary Vee unamjua? Gary Vee nikigugu hapa Gary Vee, nikiandika Gary Vee itakuja imeandikwa Gary Vee anaitwa Gennady Alexandrovich Vaynerchuk, more commonly known as alias Gary Vaynerchuk or Gary Vee, is an American business author and speaker. Tufungue tusome zaidi uone. And speaker and internet personality. He is a co-founder of the restaurant reservation software company Resy and Empathy Wines, first known as Wine Critic, who expanded his family wine business. Huyu is now more known for his work in digital marketing and social media as the chairman of New York-based communication company VaynerX and as a CEO of VaynerX subsidiary VaynerMedia. So yeye ni commonly known for digital marketing and social media. Digital marketing and social media. Hauwezi kusikia masuala ya fedha, how to entrepreneur, japo ana biashara ya kuuza waini, ana biashara ya restaurant na, lakini umeona amefocus kwenye kitu kimoja. So huyu peke yake, Vusi Thembekwayo.
Vusi. Okay, Vusi Thembekwayo. Vusi Thembekwayo anasema South African self-made business titan shares tactics of building a nine-figure net worth. Empower your business journey and blah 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 blah. Anasema Vusi, tusome na historia yake. Vusi is a South African entrepreneur, author and businessman. He is the founder of and CEO of the My Growth Fund Venture Partner. He is the author of two books. Hivyo, you see, simple. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba if you want to build business, if you want to unataka kujenga brand yako vizuri, lazima brand ieleweke inafanya nini. Kampuni ya Rolls Royce inatengeneza engine za ndege kama hujajua. Rolls Royce, what does Rolls Royce does? What does Rolls Royce do? So Rolls Royce is a major manufacturer of aero engine of large commercial aircraft, regional jet and business aviation. Wanatengeneza engine za ndege, ndio umaarufu wao, lakini wao unajua ni watengeneza magari. So wame niche down kwenye kitu kimoja ili kujenga sifa. Brand inataka ijulikane na kitu kimoja, sio vitu vingi. Regardless utajulikana na vitu vingapi, lakini we remember you are only one thing. Huwezi kuwa na brand alafu una vitu vingi, huwezi. Brand inabidi una kitu hichi kimoja. Hauwezi kuwa mimi ni brand nafanya kitu fulani, mimi ni brand. No, brand inajulikana na kitu kimoja. Hawa watu wote nilokutajia ni watu ambao are very known na ni makampuni ambayo very known, lakini wewe unajua ni kitu kimoja. So as a brand you need to come up with one identity. Kampuni ya soda Coca-Cola ina soda ngapi? Ina Fanta, ina Coca-Cola, ina ya, ile inaitwa nini sijui Sprite, ina soda nyingi. Why are they branding Coca-Cola and Fanta? Because as a brand you just have to be known for only one thing, and behind the scene unaweza ukafanya vingi, but how do we know you? We know you from one thing. So kampuni ya Rolls Royce inatengeneza aero engines for larger commercial aircraft, regional jet and business aviation. Also, they are the leading provider of high-speed reciprocating engines, complete propulsion system and distributed energy solution. Hawa ni wa maengineer by the way. So what I mean naposema niche down, ukiwa kama brand, ukiwa kama creator, niche down my dear. Niche down as a creator kwa sababu we all want to feel good if we know you do only few things, not everything. Huwezi kufanya kila kitu, you just do one thing. Do one thing, that's how we know you, that's how we take you. Ukifanya kila kitu, no, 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 that's not how we know you. We know you from different area. So wewe unatuletea unafanya hicho, unafanya hicho, unafanya hicho, no, that's not it. Kwa hiyo tunafeli kupata pesa kwa sababu tunajitangaza na mambo mengi. Unavyojitangaza na mambo mengi unashindwa kupata pesa kwa sababu watu wanashindwa kukuweka sehemu. Imagine wewe mwenyewe unacheza goalkeeper, wewe mwenyewe ni mshambuliaji, wewe mwenyewe ni hauwezi. We need to, lazima tukuposition sehemu moja, na hiyo sehemu moja ni wapi? One thing ni wapi? Wale chaguo. Kwa hiyo kama wewe ni brand, ni content creator, chagua eneo moja ambalo that will be your area. Ukiambia Duka Huru, unaambia Duka Huru ni jamaa wa mtandaoni, ni mshikaji anafundisha masuala ya mtandao, anafundisha masuala ya branding. This is it. So social media branding. Utaambiwa Duka Huru ni social media branding, brand psychologist, blah blah blah. Lakini na ungesikia Duka Huru anakusaidia hichi, anakusaidia hichi, anakupa hivi, ana mchongo huu, ana mchongo huu, ningekuchanganya kichwa. Kwa hiyo na wewe as a brand, think of yourself, ni vitu gani ambavyo I can niche down nikajulikana na nikavifanyia kazi. 2024, just create your own brand, a single image. Until next time, don't forget to subscribe, like and comment on this video. Kama kuna chochote ambacho nime miss out, you can just highlight there. All right? See you later.